Mimi nataka nione ile mikoti ile. Lakini niseme nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza wanahamasa wote, matawi yote ya Simba, vikundi vyote vya burudani, wanafanya kazi kubwa sana. Ahmed, wanafanya kazi kubwa sana. King Faida, Mpira Pesa Mikumi, sijui nani nani, yani wanafanya kazi kubwa mno katika kuhamasisha. Lazima tuwapongeze sana. Na watu wanasema hiari hushinda moyo. Watu wameacha kula kuja kuhamasisha na kuja kuangalia pana nini leo hapa. Mimi nawapongeza sana vijana, mnafanya kazi kubwa sana. Na kwa sababu gani? Wanachama wa Simba walikuwa wameshakata tamaa na washabiki wao. Timu ilikuwa haiendi sawa sawa toka dharuba ile. Ndio jana ndio mechi ya kwanza tunashinda jana, angalau kidogo tunaanza kuona mwanga. Sasa usione watu hawaji uwanjani, watu wamekwazwa, watu wameumia. Sasa tufanye kazi kubwa. Ndio maana sana Ahmed Ally unafanya kazi kubwa sana katika kuwarudisha watu. Na ndugu zangu, tusisuse. Si mnaniona mzee wenu, kila mechi mimi nipo. Kila mechi mimi nipo. Mbona mimi sijasusa? Ndugu Ahmed, kwanza nataka nikwambie kitu kimoja. Siku ya juzi ya Jumatatu, juzi Jumatatu, nilipigiwa simu na Hamisi Kisiwa katika saa mbili mbili asubuhi. Mzee Dalali upo? Nikamwambia nipo. Kuna jambo nataka unisaidie. Lipi? Tunataka kujua viongozi wa Simba toka Sunderland mpaka hii 2023 wenye viti walikuwa kina nani? Nikamwambia unataka kuanzia mwaka gani? 36, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 2000. Akaniambia kuanzia 65. Nikamwambia sawa, chukua kalamu na karatasi. Mimi niko kitandani. Nikaanza kumtajia kuanzia 65 mpaka 23, maana yake miaka 58 hiyo. Viongozi wote wenye viti wote na miaka yao. Nikamuuliza, je, unataka na makatibu wakuu? Akaniambia ndio, nipe nao. Nikamtajia. Sasa angalia Ahmed, sisi wazee japokuwa mnatupuza, lakini angalia kumbukumbu za kwanza katika vichwa vyetu. Huwezi kuandika historia peke yako ya kitu chochote kile. Lazima uweze kuunganisha watu. Nikamuuliza la mwisho, haya alishakupa watu wote hapa. Je, nikutajie na watu waliokufa? Waliokufa kuanzia hiyo 43 au 36 mpaka leo 23, mpaka nawajua wote. Hata ugonjwa uliowaua nawajua, waliogongwa na gari najua, waliogongwa na nyoka nawajua. Wewe sasa nikwambie. Akaniambia huko usiende. Lakini leo nashukuru Ahmed Ally kwamba wazee ndio mmeanza kutuonaona vile. Mpaka nimtuache. Leo ilikuwa jana nadhani, ilikuwa jana ile. Mimi niko shamba. Kanipigia simu Ahmed Ally baada ya kusali alfajiri saa 12 naona simu ya Ahmed Ally. Kuna nini Simba? Juzi kanipigia Kisiwa, leo ananipigia Ahmed Ally. Akaambia mzee, nakuomba kesho uje Zakhem, kuna event pale kubwa sana. Nikamwambia mimi niko shamba. Shamba unafanya nini? Nikamwambia huku nimekuja kumsaidia Benchika. Nimekuja kumsaidia Benchika tarehe 19 Wydad afe. Ha, ndio shamba eh. Basi tuloka kidogo. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa, lakini kimaliza hili ninaondoka. Gari inanisubiri hapa. Nakwenda shamba tena. Si mnanielewa vizuri wana Simba?
Tumekuelewa. Tumeelewa shamba yenyewe.
Ahmed, nataka niwaambie vijana, zamani unapotaka kuoa, zamani labda kuna mwali watatu hivi, kuna kuwa na bibi, unamuuliza bibi, bibi, mchumba gani humo ndani ambao watu wanamfuatafuata sana? Anakuambia yule wa kwanza mweupe. Ah, basi na mimi nitakwenda hapo hapo. Sasa viongozi walipomtaka Benchika, Benchika akauliza, Naomba, nataka nipate clip au video za Simba mbili tu. Viongozi wakatuma ya kwanza ya Simba Day. Wakati bwana mmoja hivi anasema pale, toka zamani Simba haina mpinzani, mnyama hana mpinzani, si ndio? Lakini ule umati wa watu ulimfanya Benchika ndio hii kweli Simba nataka mimi kweli hii. Akatumia ile video ya pili ya juzi tu hapo. African League inaitwa eh? Wakamuona yule Benchika, akamuona rais wa FIFA anasema nguvu moya. Yaani Simba nguvu moya. Akasema hii ndio inanifaa kwa sababu hata rais wa dunia anaitambua Simba. Kwa sababu gani? Amekubali kuja kufundisha Simba Ahmed kwa sababu anaona Simba wanajaza watu, uwanja unatapika. Hii ndio timu inanifaa mimi kuja kufundisha. Na ndio maana Benchika amekubali kuja kufundisha Simba kwa sababu ya wingi wa watu ambao wanaonekana uwanjani. Sasa mimi naomba ndugu zangu, nawaomba sana tumpe support Benchika. Tumpe support Benchika. Anataka kuona wale watu waliowaona katika zile video. Au jamaa huko achana nao, watu wa misuli achana nao. Kwa sababu hii haiwa huu. Ina huu. Haya yetu sisi. Unauona mkono huu? Una vidole vitano, si ndio? Cha kwanza hichi kidole gumba manake wazee. Cha pili hichi manake wanachama. Cha tatu hichi manake washabiki. Cha nne hichi ni wachezaji, na cha tano ni benchi la ufundi. Hawa wakikaa pamoja hawa, hakuna atakayetoka, hakuna atakayetoka. Na mfano huo huo, unapotaka kula ugali, vidole vitano ndio vinavyosonga tonge, au sio? Au tonge inaingia bila kusongwa na vidole vitano? Lazima uchukue mkono wako, vidole vyako vitano, unakata tonge na nini unatia mdomoni, unashiba. Sasa mimi nakuomba Ahmed, fikisha salamu zangu. Viongozi, tuzidishe umoja wetu. Hawa watu watano hawa tukikutana kwa pamoja, tukawa na eneo letu moja, walai hakuna kuishika Simba. Hii Simba hii unaiona Simba hii, hakuna timu kama hii. Timu nzuri mno. Kwa nini wachezaji wanakosa magoli? Kwa nini? Nyie hamuoni? Jana wale Kagera wachukua goli 10 jana wale. Kuna nini? Tuiteni wazee jamani, tunajua, tuiteni wazee. Kila siku mimi nasema wazee tuiteni. Msitudharau. Haiwezekani, haiwezekani. Tuna timu nzuri sana. Kwa nini pale kwenye sita goli halionekani? Kudadadeki. Kwa nini tuiteni wazee? Msituache wazee jamani. Nililalamika siku ile hapa mwaka jana ya mbele ya babla pale. Narudia tena. Usidharau wazee wenu. Liko jambo. Tupeni ruhusa twende sisi kule, kudadadeki tutaua mtu. Watu wanakufa Israeli huko Gaza huko. Itakuwa Simba. Tutengeneze mambo pale. Kama una tabia kupiga misumari watu utaondoka wewe na baba yako. Asante sana.
Au aendelee? Aendelee au kamaliza? Dakika 2 Field Marshal. Wana Simba wanataka kukusikia tena.
Jamani, maneno yangu mimi makali sababu yanatoka katika moyo kabisa, ya uchungu sana. Inaumiza sana. Mwapa nafasi ya kusema sema sana wale.
Hata mimi jamani nataka kuona Misso Misondo kwanza. Na mimi nitacheza Misso Misondo, mimi nina koti langu, bonge la koti hapo. Kama lile pale. Na mniwezi. Mimi nasema kwamba mzee wenu nipo. Tutashirikiana kwa lolote lile. Lolote mtakalohitaji mzee wenu mimi nipo. Wala sikae mbali. Wala sikae mbali, nakaa nyumba nyeupe tu hapo. Nipo. Salamu zitakuwa zimefika tu, zitafika salamu. Sababu viongozi wako hapa na media zimerekodi hapa. Tunasema wazee tupeni nafasi. Tupeni nafasi. Twendeni tukaongee na vijana. Tupeni nafasi. Tukafagie fagie pale ndani. Ndio. Kwani kuna nini bwana? Unajua tuseme ukweli, jana mimi niko shamba, lakini nimeangalia mpira. Goli alifunga Boko lile. Nikamtazama Boko, nikamrudisha miaka 5 nyuma. Kasema Boko huyu jamani ndio yule ya siku zile. Lile goli lile duniani hakuna. Hakuna duniani. Ndio. Lakini utafanyaje sasa? Utafanyaje? Leo kweli Baleke haoni goli kweli? Kweli. Jamani.
Tunapaswa kila mwana Simba kununua tiketi yake ili tarehe 19 wana Simba twende kwa wingi uwanjani siku hiyo, twende tukatimize mipango yetu. Kila mwana Simba anao wajibu wa kuhakikisha kwamba anakwenda uwanjani siku hiyo. Hakuna mwana Simba ambaye anatakiwa kubaki uwanjani siku ya tarehe 19. Tunafahamu itakuwa ni siku ya kazi, lakini fanya shughuli zako mapema, maliza mapema, majira ya saa 6 saa 7 ianze safari ya kwenda uwanjani. Na usianze safari ya kwenda uwanjani ukiwa hauna tiketi. Nunua tiketi yako mapema, uende uwanjani ukiwa na tiketi yako mkononi. Lengo letu ni kuifanya vibaya Wydad Casablanca. Kumfunga tumeshamfunga msimu uliopita. Safari hii tunataka kumfanya vibaya, tunataka kumfunga nyingi, na tumeunganisha nguvu ya wanasimba wote kuhakikisha kwamba iwe jua iwe mvua, Wydad Casablanca anafia Benjamin Mkapa. Na ndio maana mnaona wanasimba wote tuko hapa, yuko Hassan Dalali pamoja na wanasimba wengine wote. Lengo letu ni kuona kwamba kila mwanasimba anatoa mchango wake na kila mchango unathaminiwa, unakwenda kuisaidia Simba kufanya vizuri na kutimiza malengo yake. Tunahitaji kuona uwanja unajaa Benjamin Mkapa, na watu wa kuujaza Benjamin Mkapa ni sisi mashabiki wa Simba. Tukijaa Benjamin Mkapa hana cha kutufanya chochote Wydad Casablanca. Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba, wana Simba wa Mbagala, wana Simba wa Temeke, wana Simba wa Dar es Salaam na wana Simba wa Tanzania kwa ujumla, hii ni mechi yetu, ni mechi kwa ajili yetu, ni sisi ndiyo ambao tunaweza kuisaidia Simba kutimiza malengo yake, na tutaisaidia Simba kwa kila mmoja kuja uwanjani siku hiyo. Jukumu la kwenda uwanjani si jukumu la baadhi ya watu, ni jukumu la kila mwana Simba. Wewe mwenye damu ya Simba, wewe mwenye moyo wa Simba, ni jukumu lako kwenda uwanjani siku hiyo. Mechi ngumu ndiyo mechi ambayo inahitaji mashabiki kweli kweli, na hii ni mechi ngumu, lakini sisi tukiungana kwa pamoja, mechi hii ni nyepesi kweli kweli kwetu. Lakini kama haitoshi, tunakwenda kuona burudani ndani ya Simba Sports Club. Nyote mnafahamu na nyote ni mashahidi namna ambavyo Simba yetu imebadilika hivi sasa. Pira biriani limerejea, mapasi mengi yamerejea, magoli yamerejea. Kilichobaki sasa ni sisi tu kwenda kuungana kwa pamoja na hatimaye kufanya vizuri tarehe 19. Tulikuwa haturidhiki na kiwango cha timu yetu.
Tulikuwa haturidhiki na idadi ya magoli yanayofungwa kwenye mechi zetu. Tulikuwa haturidhiki na performance ya timu yetu. Tulikuwa haturidhiki namna wachezaji wanakaba, namna wachezaji wanashambulia, namna wachezaji wanacheza. Lakini tangu amekuja mwalimu Benchikha, tunakwenda wiki ya tatu sasa, Simba ina mabadiliko makubwa, nanyi mmeishuhudia. Mechi dhidi ya Jwaneng mmeiona Simba ilivyokuwa bora. Mechi dhidi ya Wydad licha ya kwamba tulipoteza, lakini mkaiona Simba ilivyokuwa bora. Na mechi ya jana dhidi ya Kagera Sugar mkaiona Simba ilivyonoga. Hiyo maana yake ni kwamba madukuduku yetu yote yamefanyiwa kazi, Simba imekaa kwenye ubora wake. Kilichobaki ni sisi kutoa sapoti kwa Simba yetu ifanye vizuri tarehe 19. Tarehe 19 ni siku ya kila mwana Simba kwenda Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tuko hapa Mbagala Zakhem kwa ajili ya kuambizana wana Simba, kwa ajili ya kuitana wana Simba, kuuziana tiketi wana Simba. Tarehe 19 mwana Simba usibaki nyumbani. Jiulize kwenye nafsi yako tu, ukibaki nyumbani siku hiyo, Simba akaisaidie nani? Simba nani akaisapoti Simba? Nani wa kuisaidia Simba? Lazima utambue ya kwamba shilingi 3,000 yako ya tiketi ya mzunguko, shilingi 10,000 yako ya VIPC, shilingi 20,000 yako ya VIPB ama 30,000 ya VIPA ina thamani kubwa mno kwenye kuisaidia Simba kwenda robo fainali. Kwa hiyo mwana Simba, ni kuombe na tukuombe ya kwamba tarehe 19 tunakuhitaji Benjamin Mkapa. Tarehe 19 ni siku ya kwenda kufanya unyama Benjamin Mkapa, kuhakikisha kwamba tunampelekea moto wa volkano Wydad Casablanca, anaacha alama tatu Benjamin Mkapa na kisago kikubwa. Inawezekana watu wote watano ambao Field Marshal amewataja, tukishirikiana kwa pamoja tunakwenda kumfanya vibaya Wydad Casablanca. Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba, tujitokeze kwa wingi uwanjani siku hiyo, tuje kwa wingi uwanjani siku hiyo, kila mtu atoke nyumbani kwake siku hiyo aje Benjamin Mkapa. Hakuna sababu yoyote mwana Simba ukabaki nyumbani. Usipokuja wewe nyumbani, nani aje kwa ajili yako? Wewe utakuwa ni Simba gani ambaye Simba yako inapokuhitaji haupo tayari kwenda kuisaidia? Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wana Simba, tarehe 19 wana Simba wote tukutane Benjamin Mkapa. Asanteni sana watu wa Mbagala, nawapenda sana. Mlinipiga marufuku nisikanyage Mbagala, mkasema kwamba mtanipiga mawe, lakini kwa mapenzi yenu makubwa mmenikaribisha, tumefanya hamasa na nimepewa na zawadi ya miwani mekundu. Watu wa Mbagala mna baya, nivae kidogo eh? Hamna baya. Kwa hiyo ndugu zanguni, mbona sioni? Ndugu zanguni, tarehe 19 tuseme kwa pamoja, tarehe 19 mimi mwana Simba nitakwenda Benjamin Mkapa. Tunarudia tena kwa nguvu, tarehe 19 mimi mwana Simba nitakwenda Benjamin Mkapa. Tumeshakula kiapo, tusikivunje kiapo. Asanteni sana watu wa Mbagala, asanteni wana Simba. Na sasa tunakwenda kwenye burudani kuu ya Misso Misondo. Asiondoke mtu, tunakula ngoma hapa, anayeruhusiwa kucheza anaruhusiwa, yani ni full shangwe, au sio bwana? Sisi ndio wakali wa hizi kazi. Asanteni sana.